Mbora Enea Molele. Aliyekuja ni mwenyekiti wa kitongoji, akaja wa kijiji, akaja na mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji cha Kaloleni. Hakuongea kitu chochote, maana nilikuwa mwenyewe tu, baba yenyewe hakuwepo, mtoto huyu alikuwa anaumwa. Nikawaambia, wakaniambia, nikawa nawaambia jamani, ni nini hata mtoe taarifa? Wakasema na sisi hatutoe taarifa, sema tukuokolee tutakachoweza au tukubomolee huko tumalize kila kitu. Sasa ikawa baba ameenda kuleta dawa ya huyu mtoto. Hata saa nyingine sinakosa, nikikaa hivi sina raha, moyo unaenda mbio, kichwa kinaniuma. Nakaa nikiangalia watoto wangu nahuzunika, tunaisha na mbu, tunalala kwa shida kwa kusongamana na hatujawahi kulala hivyo. Wamenivunjia vitanda, kwa hiyo nalala kwa shida, vyakula wamenivurugia huku ndani, nalala kwa shida na watoto, mbu, baridi. Nakaa tu namwambia Mungu nisaidie, unaona hawa wote waliotenda haya yote. Watoto wanahuzunika kila saa, ni kulia, ni kulia. Kama mdogo analia anasema hata shule bora nikabaki nyumbani kuliko haya yote. Wanakaa ni kulia tu, ni kuhuzunika, nakaa na wabembeleza, hamna mahali ninaenda nakaa. Saa nyingine tunakosa chakula, maana hakuna mahali tunaweza kwenda kutafuta chakula, hatuwezi. Hatuwezi kwenda kutafuta. Saa nyingine watoto wanashindia tu uji, tunakaa tu. Sasa nifanyeje? Kweli mimi naona serikali haipo, haya ni mauaji tu ndo naona. Samia mwenyewe sijui kama naye ana huruma, maana ni mwanamke kama mimi, ana watoto wanne na mjukuu mmoja. Watoto wangu ndio hao wanateseka, sio ajabu hata ikute na huyu ni mjukuu hata ana huruma. Tangu tarehe 7 mpaka leo tuko hapa, hatujaona hata mtu aliyekuja kutuona. Tunakaa kwa matatizo. Mpaka nikasema hii ni serikali ya namna gani? Kama ni mauaji, si wangeshika bunduki wakatumalizia mahali pamoja, tukajua kwamba hatuko duniani.
Mtoto nimeenda kununua dawa ya huyu mtoto huyu. Nilipofika kule mama akaniambia njoo tunavunjiwa nyumba. Kweli nilikuja nikikimbia, nikakuta zimeshavunjwa nyumba tatu, ndio wanamalizia hii nyumba kubwa. Nikaambia jamani, ni nini hii? Mtendaji wa kata na wa kijiji pamoja na vitongoji pamoja na mtendaji wa kijiji akasema hili ni zoezi sisi tunaendeleza. Nikaambia hili zoezi ni kwa ajili gani? Ni nini ambayo tumeambiwa labda tukakataa? Wakasema nyie si mlikuwa mnajua kwamba kulikuwa kuna uendelevu wa uwanja wa ndege? Nikawaambia ni muktasari upi utulie kaa labda kata ya Majengo kwamba upanuzi wa uwanja wa ndege tarehe fulani na siku fulani, kwani tutakataa sisi maendeleo? Huu uwanja wa ndege ni faida yetu wote, ni kwa nchi. Lakini hata mtu amunipi taarifa kwamba toa vyombo nje. Kweli mimi nilishangaa sana. Nilishangaa kwa sababu sijajua kwamba unaweza ukafanywa namna hii. Mpaka nikawaambia ni sheria gani hii inaweza kuvunja nyumba yenye watu, chakula na watu na watoto? Ni sheria gani hii mnayetumia na ni ya nchi gani? Manake mimi sijui kama hii nchi yetu basi ina maana kwamba basi hatuna hata ulinzi basi. Kama nyie viongozi tu mnaamua tu kufanya hivi wa vijiji, sasa ni nini hatima yetu sasa hapa duniani? Kama kweli hii kitu tunayofanyiwa hivi ni namna hii. Rais kweli anajua hata hii kitu mnayotufanyia? Rais wetu kweli anajua? Mnasema kwamba watu wanapewa kifuta machozi. Hatujawahi kukaa hata hii kifuta machozi basi unipe. Au nione kwamba hii kifuta machozi ni nini? Kama hata kifuta machozi basi simngenipa basi kifuta machozi. Sasa sijapewa kifuta machozi, sijaambiwa kifuta machozi, siku tumekaa nipewe kifuta machozi, ni kama tu ninaambiwa wewe bwana sisi wewe ondoka. Kaambia jamani, sina mahali ya kwenda na watoto 8 na wengine wakubwa na nyumba mbili ya mke mkubwa na mdogo. Moja ilienda mbele ya haki. Aliyefariki amefariki 2008. Nikaoa leo na mwanamke mwingine na watoto hawa mnaowaona ndio hawa. Wale wengine nao kuna mmoja aliyekimbia baada ya kuona hii hali, mpaka leo huyo kijana sijui mahali ameenda. Huyo kijana amezaliwa 2004. Kijana amekimbia mpaka leo baada ya kuona hii hali. Sasa huyo wenyewe bado najiuliza atakuwa ameenda kujinyonga au ameenda. Akaniambia baba, ndio nini tunatendewa? Ukweli mpaka sasa hivi najaribu Kuulizia tu atakuwa wapi, atakuwa wapi. Huyo ni kijana wangu anaitwa Collins Ainea. Sasa huyo kijana labda kwenye taarifa habari, labda kama ataniona, anaweza labda akaja. Ndugu zangu, hii kitu inauma. Liona kwa nini hata hawakuchimba handaki wakanifukia na hawa watoto. Hivi sasa kama inaenda chakula yenyewe, hebu niambie hii nyumba. Nyumba hii tangia nimeanza kuokota hela nikiwa kijana, nikiwa na miaka 30, mpaka nimekuja kujenga nyumba sasa hivi na miaka 59. Hebu niambie miaka 59 ni ya kujenga au ni ya kufa? Ndugu zanguni, angalieni, manake mimi naona kama hii nchi tena hamna ulinzi, mimi naona kama hamna kiongozi. Hebu niambie, nyumba mimi nimejenga hiyo miaka yote, leo nimekuja kuvunjwa na miaka 59. Hebu niambie, ni lini tena nitajikusanya tena nijenge? Watoto ndio hawa. Kula yenyewe ni kazi, nguo yenyewe mpaka nikapate nguo ya watoto kuvaa. Hebu niambie, hii dunia itakuwa ni nini? Hata mtu akifa hawezi kulia, lakini hii inaumiza. Sababu mtu akifa unajua ni wajibu tu, mtu utaishi, lakini kuna siku akufa. Huwezi kulia maanake unajua ni siku imefika. Lakini hapa kiongozi kabisa, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji na wenye vitu wa vitongoji wanasimama, nyumba inavunjwa. Ilibidi tunyamaze tu. Basi sisi tukanyamaza, tukasema acha itimie. Sasa naomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haangalie na yeye kwamba ni nini hii tunayofanyiwa. Kama sisi tuna sana kaa nasema hivi, rais yuko hai kweli? Tunaomba hata rais naye aje kutuona, isiwe anatuona kwenye TV au anaangalia anatuona, haje atuone, sababu inasemekana kuna hii nyumba inasemekana ni kama wamebushi. Sasa niko hapa sijaondoka, kata ya Majengo, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Niko hapa jiji Kaloleni, kata Majengo, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Mimi pia ni mjumbe jumuiya ya wazazi kata, malezi pamoja na mazingira. Lakini angalia haya iliyofanyiwa. Mimi kama sasa hivi ukiniambia mimi ni mjumbe jumuiya ya wazazi kata, kweli ndio kitu nimefanyiwa hivi? Mimi wilaya kule wilayani ndio tunachagua viongozi, lakini leo angalia kitu nimefanyiwa. Ninaomba kwamba hili limfikie rais atuone, sababu tunaambiwa wewe hutaki kifuta machozi. Kifuta machozi sijapewa, nikatae, ni nyumba tu nimevunjiwa. Ilikuja wale walipita wakaangalia, wakamaliza kila kitu, wakaandika miti, wakaandika maeneo, kila kitu wamemaliza. Kwanza kabla hiyo ilikuja wale watu wanayekuja kuhesabu maeneo yetu, unaweka ngapi, wakaandika namba ya nyumba. Nyumba yangu makazi ni namba 51. Ina namba pale. Kwa hiyo namba yangu ni namba 51, makazi nayoishi. Ilipopita hiyo, wakaja hawa waliokuja kusema kwamba wanataka kuchukua haya maeneo. Kweli walikuja walihesabu kila kitu. Sasa tunasubiri tuje labda tulipwe. Pia tumepewa karatasi inayodai kwamba dai fidia ya ardhi. Tunayo mpaka hapa ndani sasa hivi. Ukweli fidia tulioona ni hii nyumba kuvunjiwa. Hamna la zaidi. Sina hela nimepewa, sina chochote nimepewa. Hii ndio kitu nimeona. Na hatukatai maendeleo. Maendeleo yakija hauwezi ukapinga. Utapingaje maendeleo? Maendeleo ya nchi inayotufaidisha sisi, watoto wasome sekondari, vyuo, ndio maendeleo. Hasijashirikishwa nikatai. Kwa hiyo mimi ninaomba kwamba rais wetu tuangalie, kwa sababu tunaangamia. Hilo tu mimi ndio naambia waandishi wa habari kwamba ninaomba muangalie haya tuliyofanyiwa.
Kila siku mkutano tunaambiwa mnahama kwa sababu mko eneo ya Kadiko. Tukabidi tukang'ang'ania kukaa tu kwa sababu hatujui pa kwenda. Tujapewa kiwanja kwenda, yani tunafukuzwa tu. Ndio tukaja tukaambiwa mkikaa kesho mnakuja kufungiwa nyumba mkiwa ndani.
Ikawa mimi nimekuja kuomba mahali wa kukaa kidogo na tumekosa hela ya kujenga naye. Ndio tukafukuzwa tukaja kuomba ile nyumba pale, tukaja tukakaa hapo. Mpaka sasa hivi ndio tunabidi tu kujenga. Na mimi nimeshindwa hata kujenga kwa sababu mimi nimekuja nikiumwa. Na tumekosa msaada kabisa. Msaada alikuwa hajapewa yeye hela, mimi nimepewa hela kidogo tu haijafikia hata milioni 1. Tukakosa tutajenga naye au tutanunua naye viwanja. Ndio maana nikaja kuomba huku nyumbani hapa kidogo ambao tumepewa. Mimi kitu nachoomba ni msaada.